Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana na hii ni Willskills Challenge. Jina langu William Lukindo. Karibu sana wewe mwalimu hapo unanitazama na kunisikiliza wakati huu. Nikukaribisha vyema kabisa kwenye Bible Study ambapo wiki hii tuna mstari wa moyo mzuri sana ambapo tuko hapa kwa ajili ya kwenda kuelekezana hatua kwa hatua namna nzuri na rahisi kabisa na nyepesi kabisa ya kwenda kuwasilisha mstari wetu wa moyo wa wiki hii kwa kutumia mfumo ule wa IPEAR. Introduction, utangulizi wako unaanzaje nao wiki hii. Lakini nikuambie wewe mwalimu hapo unanitazama na kunisikiliza wakati huu, kumbuka pale ambapo unapoenda kuwasilisha mstari wako wa moyo usiuandike kwanza ubaoni, unatoka wapi, labda unasemaje, usiuandike kwanza. Anza na utangulizi, alafu baadaye utaenda kuwasilisha vizuri kabisa. Na mimi hapo sasa umenielewa. So utangulizi wako unaweza ukaweka kwa namna kuu mbili. Au unaweza wewe mwenyewe unavyojiandaa. Mimi nitakupa tu hapa hints ambazo zinaweza kusaidia kwa ajili ya kuweza kuanza nao watoto Jumapili hii. Kwa mfano unaweza ukaanza swali, unaweza ukaandaa labda wimbo, unaweza ukaandaa methali, ili mradi tu inaendana na mstari wa moyo wetu wa wiki hii unasemaje. Sisi tumetakuwa tumeelewa na walimu wazuri kabisa hapo. So unaweza ukatumia sentence ama unaweza kutumia swali hili kwa watoto. Unaweza kuuliza watoto kwamba ni sehemu gani ambayo naweza nikajificha sana ambapo Mungu hawezi akaniona. Yani kwa mfano unaweza kuuliza watoto, je, nikijificha kwenye uvungu wa kitanda Mungu ananiona? Utasikia watoto jinsi watakavyokuwa na kujibu. Kwa mfano labda usiku nimezima taa, alafu nipo kwenye giza pale nimejificha vizuri, je, vipi Mungu atakuwa ananiona? Utakuwa unaona watoto watakavyokuwa wanakujibu. Lengo la kuanza na utangulizi ni kwa ajili ya kuweza kuweka attention kwa watoto, nini ambacho unataka kuwaambia, nao wanakuwa pale wanakusikiliza. Hata unaweza ukatumia kwa mfano ukatumia fumbo, kwa sababu mstari wetu wa moyo iliyasema kwamba hufunua mambo ya fumbo, si ndio? Yaani unaweza kuanza nao kwa wale wakubwa kwa sababu wanajua fumbo. Unaweza kuanza nao pale na sentence ya kusema fumbo fumbo, akakwambia fumbua. Alafu then kwamba pale ukichagua fumbo fulani hivi ili watoto waweze kufanyaje, waweze kufumbua. So hizo ni namna zote zile ambazo wewe mwalimu hapo unanitazama na kunisikiliza wakati huu unaweza ukazitumia na watoto wakaweza kuweza kuelewa. Mwalimu leo anataka tuambie nini? Mbona kadha na fumbo? Baada ya hapo unaenda katika kile kipengele cha presentation, uwasilishaji sasa wa mstari wetu wa moyo huu kwa watoto. Mstari wetu wa moyo wiki hii unatoka Danieli sura ile ya pili mstari ule wa 22. Sasa hapa sasa ni vizuri sasa kuwaeleza watoto kwamba sasa siku ya leo tuna mstari wa moyo mzuri kabisa ambao unapatikana Danieli sura ile ya pili mstari wa 22. Na unasema hivi, unaweza kumteua mtoto mmoja au kawaambia wote ambao wana Biblia waweze kufungua Danieli sura ile ya pili mstari ule wa 22 na wakaweza kusoma wote kwa pamoja. Na mstari wetu wa moyo wa wiki hii na unasema hivi: yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri, huyajua yaliyo gizani na nuru hukaa kwake. Amen. Na huo ndio mstari wetu wa moyo wa wiki hii. Umeona katika sehemu ya kwanza nilipokuambia katika utangulizi, utangulizi wako lazima uendane na mstari wetu wa moyo unasemaje. Nimeona pale nimetumia fumbo, nimetumia swali. Baada ya hapo unaweza kuendelea na watoto kwa mara kwa mara ili waweze kushika vizuri kabisa katika sehemu hii ya presentation. Kinachofuata kipengele ni explanation, ufafanuzi sasa wa mstari wetu huu wa moyo kwa watoto. Watoto sio tu kwamba waweze tu kukariri na kuweza kuushika, lakini lazima waweze kujua unamaanisha nini katika maisha yao. Sio tu kwamba unakazania watoto waweze kusoma kwa sauti, waweze tu kuushika, lakini hawajui maana yake. Lazima uhakikishe kwamba watoto wetu hao huu mstari wa moyo nao pia wanaujua maana yake. Na hapo ndipo unaweza kueleza ya kwamba macho ya Mungu ni makali mno, yanaona kila mahali. Sisi tuwaona hapa, lakini Mungu anaona zaidi, anaona kila sehemu, anatujua sisi tulivyo, anatuona tunafanya nini, hata yale ambayo tunayoyawaza moyoni mwetu Mungu wetu anajua. Hata yale Tunayodhamiria kuweza kuyafanya. Yaani kwa sababu kwamba bwana mimi leo yule pale lazima nikimuona, mimi lazima mimi niweze kumpiga, yaani lazima mimi niweze kumpiga. Mungu wetu anayajua yale tunayoyawaza. Yaani kila kitu unachokifanya Mungu wetu anajua, anayajua ya sirini, ya ndani tunayoyawaza. Unapomwazia mwenzako mabaya, Mungu anayajua, anayajua yale ya ndani kabisa. Kila kitu unachokifanya Mungu wetu anayajua. Wewe hapo unaweza ukasema kwamba mama pale akitoka tu kidogo pale, ngoja tu nikadokoe nyama, nikadokoe tu nyama. Unawaza moyoni ya kwamba ulipoenda kudokoa nyama ya kwamba mama hajakuona, labda kaka hajakuona, labda dada hajakuona, lakini kumbuka ya kwamba Mungu anakuona. Anayajua mambo yote unayoyawaza. Wewe unaweza ukasema bwana, hii ni siri yangu, hii siri yangu bwana, hii mimi yule pale, yani wewe unajua kabisa kwamba mimi ndo, unaficha siri ile pale kwamba wewe ndo unajua kabisa mimi ndo nimeiba ile, umefanya mpango wangu mpaka ukaiba ile, ukasema hii siri hajui mtu yoyote, hajui mtu yoyote. Lakini kumbe Mungu wetu aliye mbinguni anayajua ya moyoni mwetu. Baada ya hapo unaenda katika kile kipengele cha application na kuweza kueleza watoto uhusiano kati ya mstari wa moyo na maisha ya mtoto, na kuweza kumwambia kwamba Mungu wetu anayajua ya sirini, ya ndani, ya siri, yani yote yale ambayo anatamani kuweza kuyafanya, lakini Mungu wetu anajua. Lazima uweze kumweleza vizuri kabisa hapo mtoto. Na baada ya hapo nenda katika kile kipengele cha repetition. Tunaenda kwa sehemu ile ya kuweza kurudia sasa mstari wetu wa moyo. Na hapa baada ya watoto wote kuweza kuushika, lakini kuna tambua ya kwamba kuna watoto wengine bado hawajaweza kufanyaje, hawajaweza kuushika mstari wetu wa moyo. Lazima uweze kutumia mchezo ambao utakaowafanya wale watoto waweze pia wengine kuweza kuushika kwa urahisi na vizuri kabisa. Na tuko hapa kwa ajili ya kwenda kuelekezana mchezo wa wiki hii pale ambapo unaporudia mstari wa moyo, lakini pia unacheza mchezo. Na tuko hapa kwa hatua kwa hatua kuweza kuelekezana mchezo wa wiki hii. Vizuri kabisa mwalimu hapo unanitazama na kunisikiliza wakati huu. Hatua ya kwanza lazima uandae kitu kimoja special ambacho mimi kwa mfano mimi naandaa chupa kama hii hapa chupa. So tunachezaje sasa? Yaani fumbo letu linatakiwa lifumbuliwe kupitia nini? Kupitia chupa. Unawaeleza watoto ya kwamba nahitaji mtoto mmoja aweze kuja mbele, yani aje mbele ya darasa, asiwaangalie watoto wenzake bali aangalie mbele ya nini? Ya darasa. Kisha wewe mwalimu hapo unaenda kuificha hii chupa yetu. Tunapoa kwamba watoto wetu huwa wanakaa kwenye viti. Unatakiwa ufiche sehemu rahisi sana, sio ngumu kuweka kwenye mikoba hapa na pale. Yaani pale ambapo amekaa kwenye viti, alafu hii ile chupa hebu iweke chini pale kwenye viti vya watoto pale. Pap, iweke pale. Baada ya samahani, baada ya kuweza kuificha, si ndio? Baada ya kuweza kuificha pale, utatakiwa sasa we mwalimu unawaambia watoto wazuri, kwa sababu wote wameshajua kwamba mwalimu umeificha mahali fulani chupa. Sasa unawaambia watoto pale pale, yule mtoto atakuwa amegeuka wapi? Amegeuka mbele. Unaambia tu kwa watoto kwa sauti, unaambia kwamba jamani, akifika ile sehemu ambayo mimi nimeificha ile chupa yetu, tunatakiwa tuseme mstari wa moyo kwa sauti kubwa kabisa, ili apate ishara ya kwamba hiyo chupa iko maeneo hayo. Lakini wakati namruhusu huyu mtoto aje kuitafuta chupa yetu tulipoificha, inabidi tunatakiwa tuseme mstari wetu wa moyo kwa sauti ndogo kabisa. Lakini akifika ile sehemu ambayo mimi nimeificha, tunatakiwa tuseme kwa sauti kubwa ili apate ishara ya kwamba hiyo chupa iko maeneo hayo. Kisha unamruhusu. Wakati anamruhusu, akisha watoto wote wanasema mstari wa moyo kwa sauti ya chini. Akifika ile maeneo, wewe mwalimu ndio unaanza kusema kwa sauti kubwa pale, na wanaigizia kwa sauti kubwa kubwa. Akiondoka tu lile eneo ambalo chupa ipo, mtakiwa mrudi tena kwa sauti ya chini. Kwa Sauti ya chini kabisa, kwa sauti ya chini kabisa. Unaona kwamba haioni, inabidi wakati anaendelea, mnaweza kusema mstari wa moyo, lakini wakati unajua kabisa mbona sasa anachukua muda mrefu kuweza kuitafuta, mnamhesabia mpaka 10. Mnamhesabia mpaka 10. Hapo ndipo hata kama ataiona, kama atashindwa, basi anatakiwa baadaye ya mwisho wa mchezo pale anatakiwa afanyaje, aseme mstari wetu wa moyo unapatikana wapi na unasemaje. Lakini pia unaweza ukacheza hivyo mara kwa mara kwa watoto watatu, wanne, na ikawa vizuri kabisa. Na hiyo session ya ambayo nimekuandalia sehemu ya kwanza ya wiki hii ya mstari wa moyo wetu wa siku ya wiki hii. Asante sana kwa maoni na ushauri, nidondoshie hapo comment yako nami nitaweza kujibu. Usisahau kusubscribe na kulike hii video, kusubscribe my YouTube channel, na kuomba sana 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 wewe ambaye umeweza kutazama mwanzo.